Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine tena nipo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa faida mbalimbali kuhusiana na visomo na dua, lakini pia na dawa. Na haya yote yanapatikana pia hapa ofisini kwetu kwa wale ambao watakuwa na shida na mambo hayo ya kuhitaji visomo, dua pamoja na dawa, basi karibuni sana muda wote, saa yoyote. Namba za simu ziko wazi hapo mnaziona, lakini pia hata hapa hapo kwenye akaunti kuna namba za simu, unaweza ukapiga WhatsApp au ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp au ukapiga moja kwa moja. Ndugu zangu, leo nataka niwapeni faida. Sidhani kama mlishe kukutana na dua hii, lakini hii ni dua ambayo yani inaingia kwenye mambo mengi sana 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 sana. Unajua sisi wanadamu tuna matatizo mengi sana, na matatizo kwa wanadamu ni kitu ambacho wanasema binadamu ameumbiwa matatizo, kwa maana matatizo tunayo mengi, likitoka hili litakuja hili, lakini tuna matatizo mengine ni sugu. Tuna matatizo ni sugu, na tunatafuta namna ya kuweza kuepukana na haya matatizo au kuweza kuyatatua haya matatizo. Kwa hivyo tunapitia wakati mwingine wakati mgumu sana, wakati mwingine mpaka tunakata tamaa, hatujui kitu gani cha kufanya. Leo kuna baadhi ya watu mpaka wamefikiria kufanya mambo ambayo ni mabaya kabisa, na wengine kabisa wamekufuru na wameingia katika mambo ya shirki, lakini kuna wengine wameharibikiwa maisha kwa sababu ya pupa za haraka haraka baada ya kuona kwamba hakuna njia. Lakini hata wengine mpaka wamefikia hatua ya kujitoa uhai pale ambapo wanapoona kwamba hakuna njia ya kuweza kutatua matatizo yao. Lakini mimi nikwambie tu kwamba hakuna tatizo ambalo halitatuliki. Kila changamoto inatatulika, na dua ni silaha ya muumini. Una madeni, unadaiwa, umeharibikiwa na ndoa, umeharibikiwa na biashara, umeharibikiwa na safari zako, umeharibikiwa na heshima yako katika jamii, yani kila kilichoharibika, biashara zako zimekufa, una maadui wengi wanakufuatilia, basi wewe zingatia sana katika upande wa dua. Dua ni silaha ya muumini. Yani ukiacha dua, basi wewe utapigika mpaka siku ya mwisho. Jitahidi sana usiache dua katika maisha yako. Addu'a silahul mu'min. Sasa mimi leo nataka niwaleteni dua. Unaweza ukaidharau hii dua, ni ya majina tu ya Mwenyezi Mungu, lakini ni mpango uko tofauti kidogo na haya majina mengine ambayo tunafahamu. Yale mengine ambayo tunafahamu tunajua nasaluka man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliki alqudusi mpaka mwisho. Lakini huu ni mpango maalumu wa majina ya Mwenyezi Mungu uko hapa, na ndani ya haya majina fiha ismul a'zam, ndani ya haya majina kuna jina ambalo ni tukufu la Mwenyezi Mungu. Yote ni matukufu, lakini kuna jina zito, jina kubwa. Wengine wanasema jina la 100. Wapenda kusema namna hiyo kwamba ni jina lile ambayo idha du'ita bihi ala al-amwati linushuri intashara wa idha du'ita bihi ala kashfi al-ba'sa'i wadh-dharra'i inkashafa. Ndani yake kuna dua, kuna jina katika hayo majina kuna, unajua kila kitu kina mfalme wake. Unapoona kwamba kuna jambo fulani lipo, basi ujue kuna kinara wake. Kwa mfano katika mitume wote ni watukufu, lakini kinara wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fimbo zote duniani ni fimbo ambazo zinajulikana kama ni fimbo, lakini kiongozi wa fimbo zote, mfalme wa fimbo yote ni fimbo aliyokuwa akibeba Nabiillahi Musa alayhi salatu wassalam. Sasa katika dua pia na katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna jina la Mwenyezi Mungu ambalo ukiliita lile jina ambalo hilo jina limefichwa, lakini tunaambiwa katika haya majina lipo jina la Mwenyezi Mungu, Ismullahi al-Azam, lile jina tukufu kubwa la Mwenyezi Mungu. Dua hii ukitaka kujua kwamba uzito wake, anasema hata mtu akiomba kupitia lau saala an yamshi ala almai au matna alhawai la ujib. Yani dua hii ikiwa mtu ataisoma hata kama anataka atembee juu ya maji kwenye bahari pale, uende unatembea juu ya bahari. Ukisoma hii dua hii ukiwa na yakini unatembea juu ya bahari. Na anasema pia hata kama dua hii utaisoma kwa kutaka wewe utembee hewani, yani wewe unaelea hewani, basi dua hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa jina tukufu ambalo lililomo ndani ya haya majina, halijulikani ni lipi, lakini liko ndani ya haya majina ambayo utakayoyataja, basi unaambiwa hicho kitu kitawezekana. Sasa ya nini kupata headache, ya nini kuwa na stress katika maisha?
Ndoa zimeharibika, matatizo yameharibika, mambo yameharibika, mipango imeharibika, biashara zimeharibika, safari zako za nje zimeharibika, matatizo yako mengi yameharibika, biashara zako zimeharibika, rudi hapa. Hii dua ipo, inapatikana na kitabu kipo. Kitabu hiki ni cha zamani sana sana, miongoni mwa vile vitabu vya zamani vyenye kueleza mambo mengi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rahim, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Muhit, ya Qadim, ya Alim, ya Hakim, ya Tawwab, ya Basir, ya Wasi, ya Badi'u, ya Samiu, ya Kafi, ya Rauf, ya Shakir, ya Ilahi, ya Wahid, ya Ghafur, ya Halimu. Una mgonjwa yoyote, soma dua hii. Mtu ampiga stroke, sijui nini, tatizo lolote, dua hii inakufaa na utaona majibu na majawabu na maajabu na muujiza na karama dua hii inshallah taala. Namba zetu ziko hapo, unaweza ukanitafuta kuweza kuipata hii dua hii, lakini pia ukiipata ifanyie kazi uone matokeo yake.